Alo, alo, muko salama? Mimi pia niko salama. Let's continue praying for Senior Dave and his team, Dangulo and his team, ili wasikie tukiambia kitu waelewe haraka haraka. Jana kama Emma Mungu aingeingia kwa roho yake faster faster apigie Ibra, yule mzee ni gaidi. Why can't we just kill that mzee? Okay, that was not my topic. Before I proceed to another topic, kama two people umependa Emma na utaki auliwe, tembeeni na yeye mahali popote mnaenda, acheni mchezo, acheni mchezo. Kama umependa Emma amutaki auliwe, tembeeni na yeye mahali popote huko na mweke security. Okay, let's proceed to another topic. Unajua mimi niliangalia nikafikiria huyu Champe analia nini? Nyinyi nataka mniambie. Champe alikuwa analia nini? According to your view, my fans. Champe alikuwa analia nini? Alikuwa analia hii salary analipwa. Sasa kuna mwenye atamlipa ama alikuwa analia nini? Unajua kuna watu wengine ukitembea nayo, hata mkikuwa nayo kwa maisha yako, hatumeishi naye, anakupea tu problems. Instead akusaidie problems ziishe, yeye anakupea tu, anakuongeza tu problems. Sasa mtu kama Champe alikuwa anafaintia nini? Hata kama umependa mtu kiasi gani, ukufe ulie kwa sababu anaenda. My fans, can you people mnifafanulie huyu Champe alikuwa analia nini? Niambieni please, alikuwa analia nini? Yaani Champe ameangalia huku huku na huku, aona akaona, ah, mimi sina mbele wala nyuma, itabidi ni faint tu nilie, boss anaenda. Alafu kuna kitu tena hapa inanishangaza hapa, yaani wale those three malaika, yaani wale kama wanaongea sijui nini wanaongea nini anaongea, wanaongea, alafu wakienda kule baharini wanarudi bila nguo. Hiyo mission ilikuwa noma. Malaika Norway, umeona hiyo maneno? I like your analysis by the way, Malaika. Lakini umeona hiyo maneno wa kina Riaga? Umeona? Na nilisema kitambo huyu Riaga ni atakoa Dave. Na nilisema mimi ya kwanza kwanza hapo ni I was against Riaga, but the way I realized that Riaga is a true man of God, nikasema huyu, this is the way to go and this is the guy to help people. So you people want to tell me ule Riaga kiface wale timaraika wakiface mama wa Malindi, unadhani hawawezi waua? Hata wakiface mama Sifuna, you want to tell me hawezi waua? Mbali na hiyo, hata wakiface chief, chief nasikia anapotea, anatumia sura za watu, unadhani hawezi waua? Unaona hao mnang'ang'ana nayo yote, hawa Riaga na naza hawa watu. Sasa kuweni tu karibu, hao wanafanya maloyalties, maloyalties, mashetani, madevil, manini, ma what. Kuweni karibu na hawa wakina Jonte, Kolo and Riaga. Alafu nilisikia Devo akasema asijui ule bishop alimwambia atapata jali. Don't believe those things. If you believe in God, if you are a true man of God, hakuna kitu inaweza kufanyikia. Na kumbuka hata Kolo alisema pale vizuri. Dave, kama mkusikia hiyo, mwendeni msikize tena. Dave, not only those calling my name, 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 my name, Lord, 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 wataenda mbinguni. No. Saa hii watu wanatumia jina ya Mungu mbaya.
Mabishops, mapastors, watu wengi sana, they are just using the name of God in vain na wajui Mungu kabisa. So don't dare giving a devil chance to control your life. Mimi nakwambia tu kweli, huwezi kuwa unalia in front of us like that kwa sababu ya 200,000. Ati you don't want to do a covenant with devil, you don't want to do any agreement with devil. They were not forcing you. Hiyo ilikuwa tu ile instructions ulikuwa unaambiwa. Ya kwanza ni kuna kitu sikuwa naelewa, nataka mimi pia mtanielezea. Ya kwanza walikuwa nasema wachukue 200K upe huyu Gogo Wangole aende nayo. Ulikuwa unampea aje na amekufa? Hapo ndio sikuwa naelewa. Ya pili ndio wakasema uchukue 200K upeleke kanisani. I think that was making sense. So 6 hours. It was 6 hours from the morning ama from usiku saa zile? I think 6 hours from morning, manake usiku hatuwezi hesabu. Sasa Dave, kama ni 6 hours, my friend, umebaki na few hours, 6 hours hizi na zipoisha, kumbuka Riaga alisema watakuja 666 devils watakuangamiza. So lazima utafute hiyo pesa. Na next time kama unaenda mahali kama missions kama hizi, wachana na Champe, wachana na bibi yako, kuja na Elvis. Elvis is a chosen one. Elvis is a chosen one na itakusaidia sana mambo mengi. Umeambiwa achana mambo ya mapastors, tumia Elvis as your pastor. Peleka Elvis kanisa na aombewe na kuwe na nguvu zaidi, na yeye ndiye akuwe pastor yako. Kumbuka venye nani alifanya pale Elvis amesika tu champe hivi hadi mara ya saba champe akaamuka. See that guy, the way is powerful. So na mimi nilisema hiyo kitu kitambo. This guy unaona hapa Steve Elvis huyu very powerful. So make good use of him. Hata kama unaongeza salary, muongeze. You see, I can't force you to do that, but check on that. Otherwise, I'm coming again with analysis kuhusu Elvis. Thank you, and if you are not subscribed, kindly subscribe.